Tena na Gubaya, watu 6 wameuawa mapema hii leo katika shamba la Mengo huko Trans Nzoia walipokuwa wakijaribu kuzifurusha familia za maskota waliokuwa wakiishi kwenye shamba hilo. Inadaiwa kuwa kundi la vijana liliwasili mapema saa za alfajiri na kuanza kuzichoma baadhi ya nyumba za kwenye shamba hilo linalozozaniwa. Kwa sasa hali ya usalama, mtazamaji, tuarifiwa kwamba imeimarishwa ili kutuliza ghasia zilizojiri mapema hii leo.
Ni tukio lililotokea alfajiri ya leo pale kundi la vijana waliojihami na silaha walipojaribu kuondoa familia zinazoishi katika shamba la Mengo eneo la Saboti. Ni kundi linalodaiwa kukombolewa na mtu anayesemekana kuwa mmiliki wa kipande hicho cha ardhi cha kadri ekari 706.
Watu wako wanaongea tu, wakasema ati tokeni nje, tokeni nje, kucheni, kucheni, kucha, chua hii shamba si yenyu, ndio leo hii mtachua hii shamba sio yenyu. Mimi kusimama tu hivi kuangalia nje, nikasema oh, na mbona watu wenyewe ni wengi? Watu wakamwagika safari moja wa hapa.
Vijana hao walichoma nyumba 4 kabla ya wakaazi wa eneo hilo kughadhabishwa na kuwaua vijana 6 kati ya kundi hilo.
Wakasema usiongee, usiongee, ndio utachua sisi hii shamba sio yenyu, ndio mtachua hii shamba sio yenyu. Nikasema ah, kama sio yenyu, kama sio yetu, sasa simuaje tu mtuame vile nyinyi mnachua.
Washukiwa 5 wamekamatwa huku polisi wakimsaka yeyote mwenye ujumbe kuwahusu. Kulingana na wengi, vijana hao walisafirishwa na lori kutoka Kitale wiki chache baada ya maskuta hao kupewa ilani ya kuondoka kwenye kipande hicho cha ardhi.
Mimi mwenyewe nilitumia gari langu kuwachukua askari pale Saboti, karibu askari 6 hivi, hawakuwa na magari na walikuwa wana habari, wamejulishwa mapema.
Sio mara ya kwanza kwa migogoro kuzuka katika shamba hilo la Mengo, ikiwa mvutano mkuu baina ya maskwota wanaoishi kwenye kipande hicho cha ardhi na jamaa anayesemekana kuwa mmiliki wa ardhi hiyo.
Na nyinyi mlikuwa mmeshika nini?
Saida Swaleh, KTN Leo.
Mamia ya naam, kumradhi, ni kwamba mwanamume mmoja katika kijiji cha Shanderema, bila shaka kijiji ni cha Shanderema kama sijakosea, kutoka kaunti ya Kakamega, amewashangaza wengi kijijini humo, mtazamaji, baada ya kumuua mke wake. Kisa na maana basi ni mke wake kukosa kumwandalia ama kumpikia chakula ama kitoweo cha kuku. Pata taarifa zaidi na Mary Kilobi.
Hivi ndivyo hali ilivyokuwa katika kijiji cha Shanderema, kata ya Kambiri, kaunti ya Kakamega. Majonzi na huzuni ilitanda katika kijiji hiki, wenyeji wakishangazwa na ukatili uliomwingia mwenzao Daniel Imonje Shimoli. Sherehe za msimu wa Krismasi zikikatizwa ghafla na jamaa ambaye anadaiwa kuwa mlevi wa kupindukia.
Lakini sisi hata saa hii kujui alipepa namna gani, ndio akaenda na yeye huko akamuua, akamkatakata.
Mpaka saa hii niko na huzuni, hata sijamwangalia macho, lakini nimeangalia tu hata kwa nyumba mahali penye anaishi ni shida tu. Ni huyu mzee mwenye amemchukua ni namba 2, si namba wa kwanza alikufa aliaka, huyu ni namba ya pili. Sasa hao watu walikuwa wanapendana, lakini mwishowe sijui wamefika wapi ndio wakauana.
Yadaiwa mama mwenda zake alirejea nyumbani akiwa amefanikiwa kupata nyama kilo 2, hatua iliyomkasirisha mumewe aliyetaka kupikiwa kuku. Yadaiwa mshukiwa alimpiga mama huyo kifuani kwa kutumia jembe. Wakazi wanadai kuwa hii si mara ya kwanza kwa mshukiwa kumpiga na kumjeruhi vibaya mkewe.
Washawahi pigana wakati mwingine, hata akamdunga sehemu za siri, sehemu zangu za siri, akamdunga dunga mpaka karibu afe.
Kwa sasa mwanamume huyo aliye na umri wa miaka 36 anazuiliwa katika kituo cha polisi cha Kakamega. Mary Kilobi, KTN Leo.
Turejelee taarifa ile ambayo tulikuwa tumeiangazia hapo awali. Chama cha kitaifa cha walimu nchini KNUT kimetoa makataa ya siku 7 kwa serikali na mwajiri wao ambaye ni Tume ya Huduma kwa Walimu TSC kukaa chini na kuafikia matakwa yao, la sivyo Chama hicho kimesema kuwa wataandaa mgomo wa kitaifa kwa walimu wote nchini ifikapo tarehe 5 mwezi wa Januari, ikiwa ni siku ya Jumatatu kuanza kwa muhula mpya mwaka 2015. Mwanahabari Hussein Mohamed na maelezo zaidi.
Kwa pamoja, Baraza Kuu la Kitaifa la Chama cha Walimu KNUT walikuwa na kauli moja. Chama hicho kilitishia mgomo ifikapo mwakani iwapo matakwa ya walimu hayatafikiwa.
Wewe mzazi, wewe mtoto wa shule, baki nyumbani kwa sababu huyu mwalimu atakuwa hayuko.
There will be no teacher in any classroom all over the Republic of Kenya, from primary schools, secondary schools, and tertiary institutions.
Mwezi wa Oktoba, chama cha walimu KNUT kilitoa makataa ya siku 21 na baadaye kutofanya mgomo kwa sababu ya mitihani ya kitaifa iliyofanyika mwezi wa Septemba. Mwezi huu pia ulishuhudia mkutano wa kitaifa wa wajumbe wa walimu kote nchini, lakini mazungumzo yao na serikali bado hayajafua dafu.
Walimu wana uwezo wa kikatiba ya kukabiliana na mwajiri wao, lakini Sarah Serem anapitapita hapo karibu hapo akituziba ili tusiweze kuzungumza na mwajiri wetu, na tunamwambia kaa kando.
Miongoni mwa matakwa ya KNUT ni walimu kupewa nyongeza ya 300% ya mishahara yao, kando na nyongeza ya marupurupu mengine. Chama hicho pia kinataka tume ya kuratibu mishahara SRC kutowapatia nyongeza ya marupurupu mawaziri na makatibu.
And for the government, you have a window of opportunity of 7 days to make a difference, failure of which you will witness the force that you've never seen.
Mvutano kati ya chama cha walimu KNUT na serikali umetokota kwa muda, mvutano ambao sasa Wakenya wanataraji utapata mwafaka kabla ya makataa hayo kukamilika. Hussein Mohamed, KTN Leo, Nairobi.
Mamia ya waumini wanaofuata tamaduni ya Mumbi walikusanyika viungani mwa Mlima Kenya kwa maombi maalum. Maombi hayo yalihusisha waumini hao kuuzunguka mlima huo huku wakifanya ibada wakiuelekea Mlima Kenya. Ilikuwa ni saa 2 asubuhi ya leo wakati mamia ya waumini kutoka sehemu mbalimbali za nchi walipokusanyika sehemu ya Samson Corner huko Kirinyaga kwa shughuli maalum ya ibada. Wengine wakiwa wamevalia mavazi yenye rangi ya samawati huku magari yao pia yakifungwa vijitambaa vya rangi hiyo hiyo. Waliendelea kutiririka sehemu mbalimbali kwenye mviringo wa Mlima Kenya na kuendeleza tamaduni za Gikuyu na Mumbi kwa ibada hii maalum. Wote walikuwa wakiomba na kuelekea Mlima Kenya.
Worshipping God on a mountain is already documented by God himself. And Moses obeyed God and he came to Mount Sinai, which is this Mount Kenya.
Kulingana na msemaji wake Profesa Samuel Kanitha, amewataka Wakenya kudumisha tamaduni zao ambazo zilianzishwa na mababu zao.
Pia watu walio hapa ni watu wanaomcha Mungu. Sasa kutoka leo hatutakuwa tunazingatia kuwaita watu wetu kuja kwa maombi haya. Tutaelekea katika sehemu zingine katika bara la Africa.
Waumini walifanya maombi pia na kumshukuru Mungu kwa kuondolewa kwa baadhi ya kesi za Kenya katika mahakama ya ICC. Kwingineko, mshukiwa mmoja wa wizi alifariki baada ya kuguswa na nyaya za umeme sehemu ya Ragati, kaunti ya Nyeri. Kulingana na walioshuhudia, mshukiwa huyo alikuwa kwenye genge la watu watatu ambao sana wanasumbua wenyeji kwa kuwaibia mifugo yao kando na kuwaibia majumbani mwao. Walidai kuwa marehemu aliparaga kwenye mti wa spaki katika jitihada za kuwakimbia wenyeji waliokuwa na hasira ambao awali walimchoma mwenzake. Pia walidai kuwaona genge hilo usiku wa kuamkia jana wakiiba pombe katika duka moja na kufaulu kukimbia na kiasi kisichojulikana cha pesa. Walidai ni kutokana na maafisa wa polisi kukosa kuchukua hatua.
Mmoja ameinuliwa akajihanga hapa juu.
Naam, kumradhi mtazamaji. Katika taarifa nyingine, shughuli za kawaida zilikatizwa kwa muda katika barabara kuu ya kutoka Nairobi kuelekea katika eneo la Namanga baada ya waandamanaji kuifunga barabara hiyo mapema hii leo asubuhi. Hii ni baada ya wenyeji wa Kitengela, kaunti ya Kajiado, kulalamikia ongezeko la ajali pale kijana mmoja wa miaka 5 alipogongwa na kufariki papo hapo. Kutokana na ajali hiyo, waandamanaji hao waliweka mawe barabarani na kuathiri shughuli za usafiri kwenye barabara hiyo. Waandamanaji hao walitaka wizara husika kuweka matuta kwenye sehemu yenye halaiki ya watu ili kupunguza kasi ya madereva. Baadhi ya walioathirika kwenye maandamano hayo ni watalii ambao walikuwa wakielekea katika mbuga ya Amboseli, huku wengine wakilazimika kutafuta njia mbadala. Hata hivyo, polisi waliingilia kati na kuweka mambo yakawa kama kawaida. Mtazamaji, una ufahamu kuwa sasa waweza kujua hali yako ya afya bila kufika hospitalini au hata katika zahanati. Iwapo unataka kupima magonjwa ya zinaa, waweza kufanya hivyo na mtandao na vilevile kupata matokeo yako kwenye mtandao. Mfumo huu umeanzishwa na maabara ya Lancet Kenya ikishirikiana na Better to Know ili kuwasaidia watu wengi ambao hujitokeza na kujua hali zao za afya. Mary Kilobi ana maelezo zaidi.
Kwa muda mrefu watu wengi wanaoishi na ugonjwa wa ukimwi ama wanaoambukizwa magonjwa ya zinaa wameishi kwa haya, wengi wakiogopa kufika hospitalini kwa hofu ya unyanyapaa. Hali hii imewafanya wengi kufariki na wengine kuendelea kuambukiza wenzao magonjwa ya zinaa, hali ambayo ingerekebishwa. Kufuatia hali hii, maabara ya Lancet Kenya humu nchini ikishirikiana na shirika la Better to Know ambalo hutoa huduma ya kupima magonjwa ya zinaa kwa njia ya mtandao, wameanzisha huduma hii humu nchini. Kulingana na mfumo huu, mteja hapaswi kufika hospitalini ili aweze kujua hali yake ya afya.
Waweza kwenda kwenye mtandao, kwenye anwani ya Better to Know, BETTER namba 2, rakimu namba 2, bettertoknow.com, kisha ukaenda kwa ile page ya Kenya, bettertoknow.com/Kenya,
Mbona mfumo huu ukaonekana kuwafaa Wakenya wengi?
kwenda mahali ambao watahojiwa sana ama kupelelezwa ama kuchunguzwa. Yani naona watu wataanza kutoa nini hukumu juu yake. Watasema, wewe umekuja kuuliza kitu fulani, mbona unataka kufanya HIV, mbona unataka kufanya kujipima kama una kisonono ama ugonjwa mwingine, wewe ni msherati wewe.
Lakini Wakenya wana maoni yapi kuhusiana na mfumo huu mpya wa kupima magonjwa ya zinaa?
You don't want anyone to know what is going on. You don't want anyone to know what is happening about you because no one will accept you. They will disown you.
Unajua privacy ndio sababu inaitwa privacy. Watu wanatakanga tu kama ni mambo inamuhusu yeye, hiyo mambo ikuwe tu within yeye, either ikienda mbali na bibi yake.
Mtu anapopima, matokeo hutolewa kati ya siku 1 hadi 4 kulingana na ugonjwa alionao mtu. Mfumo huu unatazamiwa kusaidia kupunguza unyanyapaa na vilevile kuwapa motisha Wakenya wengi kujitokeza na kuweza kujua hali yao kiafya. Mary Kilobi, KTN Leo.
Shirika la reli la Rift Valley linapania kuongeza idadi ya shehena zake inazosafirisha kati ya Mombasa na taifa jirani la Uganda ifikapo mwaka ujao. Hatua hii inajiri baada ya kuwasili kwa mabogi mengine mapya katika bandari ya Mombasa mapema hii leo. Akizungumza wakati wa kuyapokea ama vichwa hivyo vya magari moshi, mhandisi mkuu wa RVR Oliver Omondi alisema kuwa usafirishaji wa shehena katika sehemu nyingine za nchi vilevile utaimarika pakubwa, hasa ikizingatiwa kuwa matumizi ya reli yalipuuzwa kwa muda mrefu na badala yake wengi wasafirishaji wakaamua kutumia matrela katika kusafirisha mali zao. Mabogi matatu ndiyo ambayo yaliyowasili hii leo, ikiwa ni kati ya shehena ya mabogi 20 ambayo yaliyonunuliwa na RVR kwa thamani ya shilingi bilioni 2.2. Huku ikiwa imesalia chini ya miaka miwili kabla ya michezo ya Olimpiki ya mwaka 2016, waandalizi wa mashindano hayo yatakayoandaliwa jijini Rio de Janeiro nchini Brazil wamedokeza kuwa viwanja vyote vitakuwa tayari kabla ya michezo hiyo ya Olimpiki kung'oa nanga tarehe 5 mwezi Agosti mwaka 2016.
Lin Wachira na taarifa hiyo.
Brazil iliandaa dimba la kombe la dunia mwaka huu licha ya wenyeji wengi kulalamikia kitita kikubwa cha kuandaa dimba hilo. Jiji la Rio de Janeiro kwa mara nyingine tena litakaribisha ulimwengu wa michezo katika mashindano ya Olimpiki ya mwaka 2016. Inasalia chini ya miaka miwili tu kabla ya michezo hiyo Olimpiki kuandaliwa, na kamati ya andalizi tayari imeelezea kuwa viwanja vyote vitakuwa tayari kabla ya michezo kung'oa nanga. Kwa sasa ujenzi unaendelea kwenye viwanja mbalimbali ikiwemo uwanja wa tenisi, sehemu ya taekwondo na vilevile michezo ya judo na uendeshaji baiskeli. Meya wa Rio de Janeiro hata hivyo anasema kuwa kuna viwanja ambavyo vitakamilika majuma machache tu kabla ya michezo kung'oa nanga. Zaidi ya euro bilioni 11.3 zitatumika kuandaa michezo hiyo Olimpiki, huku kamati ya andalizi ikisisitiza kuwa hakutakuwa na ongezeko la mahitaji. Asilimia 57 ya bajeti hiyo inatarajiwa kukusanywa kupitia mipango ya kibinafsi. Zaidi ya wakazi milioni 1 wa Brazil walifanya maandamano kupinga wenyeji wa dimba la dunia mwaka huu. Hata hivyo, waandalizi wa michezo ya Olimpiki wamewahakikishia wakazi kuwa michezo hii haitaathiri kwa vyovyote vile bajeti ya umma. Wadadisi wengi wanahisi kwamba mashindano ya Olimpiki ya mwaka 2016 yatakuwa ya kuvutia. Lin Wachira, KTN Michezo.
Kwingineko, mwana masumbwi Amir Khan wa Uingereza amedokeza atapeana kaptula ya zaidi ya pauni 30,000 za Uingereza ili kusaidia kuikarabati shule ambayo ilikuwa imeshambuliwa na kundi la Taliban na kupelekea vifo vya watu 141. Khan ambaye ana asili ya Kipakistani alivaa kaptula hiyo yenye mkanda wa dhahabu pale alipotetea taji lake la WBC uzani wa Walter dhidi ya Devon Alexander jijini Las Vegas nchini Marekani. Khan mwenye umri wa miaka 28 alisema kuwa alipata msukumo wa kutoa msaada baada ya kuzaliwa kwa mtoto wake. Msaada wake unanuia kuikarabati shule ya Peshawar ambako wanafunzi 132 waliuawa wakati wa shambulizi la Taliban mapema mwezi huu. Viongozi wa ligi ya Uingereza, klabu ya Chelsea watakutana na klabu ya nahodha wa timu ya taifa ya Harambee Stars Victor Wanyama ya Southampton. Tottenham Hotspur wataikaribisha klabu ya Manchester United katika kifungua kinywa cha hapo kesho. Hivi ndivyo mambo yatakavyokuwa hapo kesho. Mtazamaji, basi kufikia hapa ndio tunatamatisha taarifa za KTN leo. Shukrani za dhati kwa wenzangu ambao wamefanikisha taarifa hii na vile vile kwako mtazamaji kwa kuzitazama. Popote ama chochote unachofanya mahali popote, na kuomba tu uondoe ugomvi wa aina yoyote, iwe ni kwa vyakula au mambo mengine, manake taarifa za leo ama kwa kweli zilikuwa zinasikitisha sana. Mimi naitwa Ali Manzu, naomba tukutane tena panapo majaliwa yake Muumba hapo kesho. Kwa heri.